Zoezi la uokoaji bado linaendelea, lakini kilichowashangaza watu wengi zaidi ni baada ya kijana mmoja ambaye yuko underground ambapo ghorofa limeweza kuwafukia watu, ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wa Instagram ambao watu wengi sana wameweza kulia kutokana na ule ujumbe ambao ameweza kuutuma. Amesema kwamba leo ndio siku yangu ya mwisho, I say, mlioko raiani tupambanieni, tupo wengi sana huku chini, hewa inaisha. Tuna wenzetu waliozimia kwa mshtuko kama watu watano hivi. Tunapambana, tumepambana, tumeshindwa, tumeshakubaliana na lolote, dunia sio yetu. Akawa ameweka emoji za kulia. Ni moja kati ya comment ambayo watu wengi wameweza ujumbe ambao watu wengi wameweza ku comment na kuonyesha hisia zao na kusikitika sana, kwa sababu inaonyesha kabisa bado kuna watu wazima ambao wapo kwenye ghorofa hilo, vifusi ambavyo vimeweza kuwafukia. Lakini pia video hii umeona huyu ni kijana ambaye naye pia ameweza kuokolewa, ametoka salama kabisa, jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia uokoaji bado unaendelea, jeshi la Tanzania pia limeweza kufika, lakini pia viongozi mbalimbali kama waziri mkuu pamoja na mkuu wa mkoa ameweza kuwasili hapa Kariakoo eneo la tukio. Kwa hiyo bado uokoaji unaendelea na underground tunaambiwa bado watu wapo ambao wanahitaji msaada mkubwa zaidi wa kuokolewa, kwa sababu kinachowatesa zaidi ni kukosa hewa. Yani vumbi ni kali sana. Kwa hawa ambao mashuhuda wameweza kufanikiwa kuokolewa, wameweza kutuambia namna ambavyo watu wanateseka mule underground, na kitu ambacho pia kinawafanya watu wengi waweze kuhuzunika ni kwa sababu wanaona kuna watu wanapiga kelele lakini bado msaada unakuwa wanahisi unachelewa, kwa namna ambavyo wamekuwa wakizungumza mashuhuda mbalimbali ambao wameweza kutoka kwenye ghorofa hilo ambalo limeweza kuwafukia. Lakini pia tunaambiwa chanzo cha ghorofa hilo, ambapo tumeweza kuwauliza baadhi ya watu ambao walikuwepo hapa karibu, wanasema chanzo cha ghorofa hilo ni eneo la chini ambapo kuna ujenzi ulikuwa unaendelea ambao umesababisha nyufa, na hizo nyufa zikasababisha nguzo ziweze kushindwa kuhimili uzito wa ghorofa hilo, na mpaka ikapelekea ghorofa hilo likaweza kuanguka na kufukia watu wengi sana, ambao mpaka sasa hivi idadi ambao watu wameokolewa na mtu aliyepoteza maisha tunaambiwa ni mmoja tu, lakini watu walioko ndani waliofunikwa bado tunaambiwa ni wengi, kama shuhuda huyu ambaye yeye yuko amefunikwa, lakini ametumia nafasi hiyo kuandika chochote na kusema kwamba watu watano wameweza kuzimia, lakini wanajitahidi ila hakuna hewa. Lakini pia tunaambiwa kwamba chanzo kama nilivyokuambia, chanzo ni ujenzi ambao unaendelea huko chini, imetokea ujenzi huo ukasababisha kwamba kuna nyufa zikatokea, hivyo hizo nyufa zikashindwa nguzo zikashindwa kuhimili uzito wa ghorofa, na ghorofa likapelekea kwenda kuanguka na kuwafukia watu ambao walikuwepo hapo. Lakini mashuhuda wanasema kwamba bora hata limeanguka mapema, kwa sababu mishale ya saa 2 hivi asubuhi ndo limeweza kutokea hilo tukio. Wanadai kwamba kama lingetokea hilo tukio labda saa 5 kuendelea, basi watu wengi zaidi wangeweza kupoteza maisha, kwa sababu ndio muda ambao watu wengi pia wanakuwepo kwenye kazi na wanakuja kwa ajili ya kutafuta riziki yao ya kila siku na kujipatia kipato chao. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo kiukweli bado linawaumiza watu wengi sana, na uokoaji bado unaendelea. Lakini pia tumeona kauli ya Mheshimiwa Rais ameweza kutoa, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa kauli yake, Chalamila pia, Waziri Mkuu pia, wote hao wameendelea kushinikiza uokoaji uendelee kwa kasi kubwa zaidi ili kuweza kuwanusuru wale ambao wapo hai kwenye vifusi hivyo ambavyo wameweza kufunikwa. Endelea kubaki na sisi hapo kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwa ajili ya habari zaidi.
Ni kweli jengo limedondoka hapa kwa Tontachi. Kuna watu hapo ndani? Umo ndani? Jamani, tunaomba msaada, kuna watu wameangukiwa wako ndani. Jengo limedondoka hapa kwa Tontachi. Kariakoo. Ndani kuna watu?
Ndani hapo kuna underground moja hapa.
Kuna watu ndani.